Sasa hivi tunaendelea na mada inayosema matumizi ya Facebook na Twitter yanawaathiri vipi wanafunzi.
Facebook na Twitter. Haya ni maneno ambayo wanafunzi wanayajua sana, na inasemekana mtu mmoja kati ya kila watu 14 duniani yuko Facebook na wengine pia hutumia Twitter. Lakini tunasema yana madhara gani hii social networking tools au tuseme ni program za mawasiliano ya kijamii ambayo wanatumia internet, ndio hivi vitu vya Facebook na Twitter. Yana madhara gani kwa wanafunzi wetu? Wanatumia wakati gani? Yanapunguza uelewa darasani, yanapunguza muda wa kusoma. Hebu tujadili, alafu tuendelee kujenga taifa letu. Brother, Facebook ni nini?
Mi naweza nikasema sina definition kama definition, lakini ninavyoelewa ni kama mtandao ambao watu wanaongea, wanaelimishana masuala mbalimbali yanayohusu kijamii, na ndio maana wenzetu wanasema ni kama social networks.
Yani social network ambapo watu wanakutana pale kuweza kufanya mambo tofauti tofauti.
Faida yake inakuja kwamba inampanua mtu uwezo wa kufahamu mambo mbalimbali. Kwa mfano kama kuna mwanafunzi amesoma masuala ya mabadiliko hapa kwenye Facebook, ina maana atakuwa ameelewa kitu fulani, kwa sababu watu mbalimbali wanachangia kuhusiana na jambo fulani.
Aka comment.
Lakini problem inakuja jinsi gani mtu anaamua kuitumia hiyo Facebook. Kwa mfano, umesema kati ya wanafunzi 7 huko Uingereza, kati ya 10 7 wako kwenye Facebook na wanatumia saa moja. Yaani kama hilo saa moja lingekuwa linatumika katika mambo yale ya kumjenga mwanafunzi, that's good.
Mimi kuna watu nawafahamu na haya kwa mfano Twitter ziko kwenye simu, unaweza ukakuta siku nzima yuko tu anabonyeza simu yake.
Sasa Watanzania wanatumia Facebook, wanafunzi wengi tu ambao hata mimi mwenyewe nawafahamu, lakini kikubwa ambacho wanakifanya katika hiyo Facebook si kile ambacho wanatakiwa wakifanye, kwa maana kwamba kukutana pale kuweza kujumuika kimasomo zaidi. Asilimia kubwa wanakuwa wanajumuika kimapenzi, kwa hiyo unajikuta wana gain zaidi mapenzi kuliko masomo. Kwa hiyo unakuta sasa ile Facebook badala ya kusaidia inakuwa inabomoa.
Hasa kwa mfano wanafunzi wetu wa Tanzania, yaani akiona kama kitu cha kumjenga kimasomo kiko pale, hayuko interested nacho kabisa, lakini akiona kuna mapenzi, yani anaweza akasahau hata kama alipewa homework.
Jamani, lakini hebu tuende pole pole. Kwa nini tunaelekea huko? Kwani tuna perception hiyo kwamba wanafunzi tumeona, tunasikia, au ndio inatoka wapi hiyo research unayosema kwamba wengi wako kwenye mapenzi?
Yani ndivyo ilivyo kakaangu. Yaani katika tafiti zetu tulizozifanya labda maofisini na sehemu nyingi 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 tunazopita, hata ukikaa katika kikundi labda unakuta wanafunzi wanachoongelea wao, mara chache sana utakuta wanaongelea mambo ya masomo kama waliingia kwenye Facebook, mapenzi ndio yametawala.
Facebook kama mtandao wa kijamii ambao unaunganisha watu, tunaweza kuutumia kwamba kwenye kujenga. Hata kama huko Uingereza labda wanafunzi wanatumia zaidi lisali moja kwenye Facebook, inategemea. Kwa mfano mimi labda nimejiunga na marafiki zaidi labda 300, ni kuna kitu ambacho sikifahamu pale, naweza nikaandika let's say labda nahitaji maana ya soil erosion, naandika pale alafu na post na kwamba ambaye anafahamu mimi natumia.
Oh, unatumia wewe. Mpaka yani zile terms amepost eh?
Mpaka kaijua hizo terms kabisa.
Mimi kila siku lazima niweke mada yangu kwenye Facebook every day, na lazima nipost mada, ni share na watu ideas.
Na unatumia muda gani? Muda gani unatumia?
Nadhani ni lisali moja ni
Daily. Kwa hiyo kwa wiki masaa 7, kwa mwezi masaa 28.
Yeah, ila kimsingi natumia vizuri na nanufaika kwa kupitia hivyo.
Lakini kwa sababu mtandao uliwekwa kwa ajili ya kijamii zaidi, watu wawasiliane kwa namna yoyote ambao wanaweza ikawafaa wao. Kwa wanafunzi kwa kweli imeonekana, mimi niliingia Facebook alafu nikagundua kwamba ni easily addictive, yani ni rahisi sana ukajikuta unakaa tu pale, unapogundua you are too late kufanya vitu vingine ambavyo vya msingi zaidi. Kuwasiliana sio kitu kibaya, lakini tatizo ni kwamba ile hali ya kufurahia kitu fulani kinafanya uspendi muda mrefu sana pale. Alafu ni vitu, tatizo la Facebook ni kwamba vitu vinakuwaga ni mada tofauti tofauti. Na yani sio kitu ambacho kiko focused ambacho kinakusaidia wewe baadaye. Unakuta inakuja hii, inakuja hii, mnakuta mnafurahi tu na kucheka muda mrefu kuliko ambavyo mngeweza mkazalisha mkafanya kitu cha maana. Kama mwanafunzi ni vigumu sana kujadili mada ya mathematics au ya biology au ya chemistry kwenye Facebook, ni ngumu sana. Hiyo unaweza ukamwambia tu mwalimu fulani alikuwa mkali, alikuwa si anachapa sana, hivyo ndio vitu vinaweza vikazungumzwa.
Kwa upande wangu mi sioni kama lina ubaya, kwa maana ya kwamba hakuna jukwaa lingine ambalo wanalipata ambalo wanaweza wakaongea. Tukianzia majumbani, ina kwamba mtoto akiongea swala lolote linalohusu mapenzi, hata akimuuliza mzazi, mzazi hayuko tayari kumuelimisha kwamba hili swala liko hivi na hivi na hivi. Sasa kwa hiyo unakuta kwamba ile ndio sehemu ambayo wanaweza wakafika na wakajadiliana Wakapata maswali ambayo walikuwa wanataka kuyafahamu na wakapata masuluhisho.
Tupo wachache ambao tunatumia mitandao mizuri vizuri, tunaposti kila siku, tunaposti mada nzuri na tunaelimishana.
Ha, nyie.
Na nikikuta mtu ametoa mada ya kipuzi, namwambia kabisa hii mada hii huwezi weka mada kama hii, huwezi weka mada kama hii hapa.
Lakini kuna watu na wazazi wengine wanasema Facebook inawafanya watoto wetu wajue sana kuendesha keyboard, sijui shuleni, sijui kufanyaje, urahisi wanapata kutumia na nini.
Yaani kwa ujumla imeboresha sana matumizi ya IT. Yaani Facebook imefanya watu ambao zamani kompyuta kwa hata hana nia kufungua, sasa hivi amejifunzia kompyuta Facebook.
Yeah.
Si kweli?
Ndio inakuwa hivyo, ila sasa faida yake ni nini? Kwenye masomo inamsaidiaje? Kwenye masomo lazima ataanguka tu, ile huo ni ukweli. Kwenye masomo lazima inampoteza muda mwingi, anakuwa kwenye Facebook kwa mambo ambayo sio ya msingi, mwisho wa siku anaanguka.
Wakati wa kuona kona Big Robot umefika. Kuna nini leo kwenye kona huyu bibi?
Mwalimu nisamee mwalimu.
Dala dala nang'oka ise tulia juu ya kitogeza so tupate.
Today we are going to discuss about tourism. Eh? Tourism. Okay. I think that most of us knows what is tourism means. Sorry, you student behind, what are you doing? Mnafanya nini sisi tunasoma?
Eh?
Kuna nini hapa?
Hamna kitu mwalimu.
Sorry, don't please don't close it, eh?
No problem.
Shit. Mko kwenye Facebook. So baada ya concentrate kwenye darasa, sisi tunafundisha. Kwa hiyo mimi napoteza muda wangu kule, sio?
Mwalimu bibi huyu sio sisi, bibi.
Ah, no, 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 no.
No, no.
Wote niliona mko concentrated na hii kitu.
Bibi sio sisi. Mwalimu sisi tusamehe, huyu tu mtoe darasani.
Hapana, wote mliokuwa mnahusika.
Huyu ndo amesababisha.
Mimi nataka wahusika wote.
Mwalimu, mimi nimeweka kwenye mkoba wangu
Mtupishe sisi tuendelee.
Wewe ndo wewe muda wote mimi nilikuwa nakwambia
Niliweka kwenye mkoba huu hapa. Huyu hapa kaniambia
Kwa hiyo
weka kwenye mkoba wako.
nitoe hapa, kaniambia nitoe.
Mimi nimekwambia saa ngapi? Nimekwambia saa ngapi?
Wewe usiwe ndio toa, angalia una nini, angalia picha zako si ndio unaangalia picha zako zilikuwa
Nimekwambia saa ngapi utoe hiyo? Wewe ndo umesababishia hayo. Hapana, sikubali.
no, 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 no.
Wewe ondoka, mimi sikubali.
picha zilikuwa zako unaniambia
Nini? Eh?
Hatugombani, hatugombani,
mwalimu picha zilikuwa
Ah, huyu ndo amesababisha matatizo yote haya hapa.
hatugombani. Hatugombani. Basi rudisha kwenye mkoba ukatuletea mzazi wako.
Eh, nenda ondoka mwenyewe. Nenda.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masupastara, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu. Wewe yule nyie wote.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema Facebook au Twitter ni sehemu ambayo inamjenga mtu aweze kufahamu vitu vingi, kwa sababu yani mtu kuvifahamu vitu vingi au kuwa na upeo wa vitu vingi sio jambo baya. Na mimi ninapokuwa na swala fulani labda hata la kimahusiano, ninaweza nikaliposti kule niweze kupata mawazo kutoka kwa watu mbalimbali. Ni swala la kimapenzi ndio, lakini watu watakushauri, watakueleza kwenye Facebook huko huko.
Kwa hiyo haribu wanafunzi wanaona.
Wanafunzi tunaposema kuharibu, mimi naweza nikasema kwamba kuharibu ni ile swala kwamba labda swala la muda,
Wanasema matumizi ya kuchat kwenye Facebook inabadilisha grammar ya Kiingereza, kwa sababu unapoandika kwenye una chat unaandika tomorrow, unaandika 2 mor, nitakuja, yani au tukutane wapi, au kwa mfano unataka kuandika neno message unaandika MSG, au labda and I'll be back unaandika BK, au ukicheka unaandika LOL na kadhalika.
Okay. LOL.
Hiyo ni kweli kabisa na inatokea mara nyingi.
ni kwamba hii elimu inatakiwa iendelee kuboreshwa. Kwa mfano nikiangalia kwenye shule za msingi au hizi za sekondari ambako kuna hilo somo la mambo ya teknolojia na nini, ni swala ambalo inatakiwa wanafunzi waelimishwe matumizi yake na jinsi ambavyo linaweza likawakwamua ili kuweza kurahisisha masomo yao yakafanyika kwa urahisi zaidi.